Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yeah, right now hapa ni Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Moz Public TV. Now hii ni Moz Public TV ambayo imefika mazingira ya Murha, ambapo labda ukitaka usafi wa nywele njoo Villa Park uenjoy mambo mengi aisee. Hapa tupo Villa Park na hao ndio vinyozi wa Villa Park. Ukiwaangalia wenyewe hapo kwenye kazi kabisa yani, ila tunasema sorry kwa sababu tumewavamia kwenye kazi bila ridhaa yao. Yani jambo la kawaida na la maana kwa sababu tunakuja kufanya vitu ambavyo vitakuwa viko quality. Bane, huu ni mwaka ambao tunakwenda kuhitimu, mwaka ambao tunao tunakwenda kuingia kwenye mwaka mpya. So lazima tuje tujue nini bane. Villa Park bei zimebadilika au inakuwaje? So, unajua sisi ndo wazee wa Villa Park wenyewe. Ila tuanze kwanza na Mshambenga. Kuna Mshambenga hapa ambaye anasheviwa. Labda kuna mawili matatu ya kutujuza hiyo habari za saizi.
Safi, inakuwaje?
Uko sawa?
Niko poa.
Mambo mengine nasemaje?
Shwari ndugu yangu.
Bwana, ni kipi ambacho kimekusukuma kutoka nyumbani mpaka kufika Villa Park?
Villa Park ni sehemu sahihi ambako watu wanajua kuwa ni sehemu ya usafishaji wa nywele. Hivyo majamani bora wanajua kushevu.
Oh, uwezo wao ndio umesababisha wewe kufika hapa.
Ndio.
Labda wanashevu kwa shilingi ngapi? Labda bei ambao wanashevu.
Ni kwa buku tu pamoja na super black, lakini ikiwa kama utaweka super black ni jelo tu.
Oh, bei ni zile zile ambazo ziko kawaida au kwa sababu mwaka mpya hawajabadili bei?
Sijui ratiba yao ikoje, lakini naamini bei ni ile ile tu moja tu. Labda ukiweka black ndio inakuwa buku, lakini katika kushevu bila black ni jelo tu.
Oh, ni kawaida, yani bei ni ile ile kwa wakubwa na kwa watoto. Je, kushevu ndevu?
Sijawahi kushevu ndevu.
Hujawahi?
Yeah.
Kwa nini na unazo?
Inawezekana ninazo, lakini ndevu si zile kubwa kubwa hizi hapa, sio ndevu hizi hapa na.
Ila sisi tumepita sana kitaa huko, tumekutana na Wanyamwezi wengi sana. Wakatuambia bwana, ukitaka kwenda Villa Park, unajua pale Villa Park nini? Kuna ka mzizi fulani kama yuko maeneo, lakini nikitazama mazingira hapa sioni hata sehemu moja ambayo inaweza ikachimbwa. Kwa sababu chini malumalu imekaa kabisa. Sasa sijui labda wewe unakubaliana nao watu wanavyosema huko mtaani?
Inawezekana, maana kila mtu anakuja na vya kwake. So kwa muonekano wangu tu mimi naona kwamba ni mazuri tu.
Haujaona labda kuna siku unatamani kwenda saluni nyingine, lakini unakuta kama vile kuna kitu fulani kinakusukuma, natakiwa nifike Villa Park?
Benja ni nani? Ni mwalimu mzuri sana ambaye anafahamu kushevu, ana kitu kizuri ndani yake kwa ajili ya wateja wake.
Na hicho kitu kizuri ndio kimekusukuma mpaka wewe kufika hapa.
Ndio.
Na labda tukienda kwa kinyozi wetu hapa ambaye naye ni mwanafunzi ambaye naye amefundishwa na Benja, labda kuna mwalimu wake mwingine anayejua yeye, yote inatokea. Eva, ni vipi lakini?
Fresh.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mosengo.
Mosengo.
Yeah.
Labda wewe ndugu yangu ambaye tumekukuta kwenye kazi, labda hii ni kazi yako ya ngapi kufanya, labda ni mwaka wa ngapi wewe unafanya kazi hii?
Huu ni mwaka wa pili mimi kufanya kazi hii na mpaka hivi kwa sasa naendelea na kazi hii.
Na labda ni yapi ambayo ulijuaje kwanza unajua kazi?
Ni kufuatana na wateja wenyewe kunikubali nini mambo kama na hayo.
Ila ishafika hapa wateja wengi wanasema mimi Mosengo si akanishevu. Lazima nisheviwe na Benja. Kwa nini hivyo? Unaona huwa unajisikiaje ukisikia mtu anasema hivyo?
Yeah, kila mtu na mambo yake, lakini kuna huyu hapa kama ambaye niko namnyoa hapa. Huyu mwenyewe kwanza ananikubali mimi na ninaweza. Yeah, ndio hivyo.
Wewe mwenyewe unajikubali?
Mimi mwenyewe najikubali.
Na nani mwalimu wako wa kazi?
Benjamin.
Benjamin Pitagora.
Yeah.
Ndio mwalimu wako?
Yeah, ndio mwalimu wangu.
Na ulikaa shuleni ulifanya siku, miaka au ilikuwaje au alikufunza tu kwa madakika yani?
Hamna. Kazi huwezi kujifunza kwa madakika bro.
Wapo wenye akili nzuri ya kukariri na kushika.
Hamna, jinsi utakavyozidi kupiga miaka mingi kwenye kazi na ndio jinsi utazidi.
Kwa hiyo labda uliaso miaka mingapi kabla wewe kuanza kushika kitu kama hicho?
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo ulifanya kwa kuaso kwa mwaka mmoja.
Yeah.
Ndio ukafikia kuanza kufanya kazi.
Ndio.
Labda nyuma yako ulikuwa na wakina nani na wakina nani na wote walienda wapi?
Nyuma yangu kwa wanafunzi,
Wanafunzi.
Mimi nilikuwa mwenyewe tu.
Wengine wote hakuna, yani Benja alikufunza mwenyewe?
Hamna, mbele yangu ndo kulikuwa wengine.
Umewezea jibu langu, nikataka tu nijue kama utafeli au utaweza. Bana, tukihamia kwa Pitagore mwenyewe Mr. Benja, labda ndo mwenye kampuni hapa ya Villa Park, na hapa ni Villa Park kabisa, mazingira yenyewe unayaona. Mazingira yako sawa. Ya, labda habari za saizi ndugu yangu.
Safi.
Ni kwema lakini ni heri hapa kabisa.
Tunamshukuru Mungu kweli. Mazingira yako safi kabisa. So unajua tena kipindi hiki cha Disemba watu waga ni furaha furaha tu.
Mambo ni murwa murwa kabisa yani.
Tunamaliza mwaka eh.
Hivi kwa siku labda hapa ukatokea kuna wateja 20 inakuwaje? Unafanyaje kazi na mko wawili?
Tunapambana hivyo hivyo. Wale watakaojisikia kusubiri wanasubiri, watakaojisikia kwenda labda wanawahi, lakini tunaweza tukapambana hata na zaidi ya watu 50. Saa hiyo 20 yenyewe ni ndogo kulingana na siku jinsi inavyoenda eh.
Labda kutokana na tunavyojua hapa watu wengi wanasema bana kwa Benja kunajaa, lakini hawakati mguu kuja kwa Benja. Labda ni nini kinachosukuma kabisa watu wanafika hapa kila siku?
Si unajua kizuri cha jiuza kulingana na misemo ya Waswahili. Hamna chochote kile tofauti tu na kazi ilivyo bora. Na siku ataanza kuona Benja anaanza kuchoka, umoja mmoja ataanza kwenda, lakini kama unavyoona wanakuja, yani wanaamini kazi kwa Benja ni nzuri, yani Villa Park kazi ni nzuri, ni nzuri.
Wao wanasema hapa ni Villa Park. Tunasikia cheche zinazotolewa kwa CEO wa Villa Park. Na labda leo tuna swali la kizushi tumuulize CEO wa Villa Park. Na hii Villa Park bwana, sisi tumesikia mambo mengi sana mtaani, watu wanasema, wanazungumza like kwamba huwezi kumkataza mtu kusema anachokitaka, inawezekana. Lakini maneno ya kuambiwa na mengine ni ya ukweli na mengine ni ya uongo. Labda hapa kuna mzizi gani unafanya kazi?
Kama ulivyoongea maneno ya kuambiwa, mzizi ambao unafanya kazi ni kipaji tu hapo. Ukiwa na kipaji basi, usipokuwa na kipaji basi, yani mzizi mkubwa ni kipaji.
Sio tu aliwahi kutuambia bana Benja ana irizi zake anazozifanyia kazi huko. Yaani ukienda tu pale kwa mara ya kwanza ukati mguu wako pale unanaswa.
Sasa utakuja anza kunaswa wakati kazi ni bora. Wewe kazi ikiwa bora lazima unaswe ndugu yangu. Sio kusema eti najisifu. Yaani mimi nafanya kazi kulingana na kile kipaji nilichokipewa. Ndio mzizi.
Kwa labda wewe hakuna chochote kile ambacho ushawahi kufanya kama cha kishirikina kwa sababu ya kuvutia wateja?
Kwanza ushirikina yeye ni mimi mwenyewe. So unaona na hizi ndevu, yani unaweza kusema mimi mwenyewe ni shahe. Au mambo ya kishirikina waachie hao wengine. Sisi hivi ni vipaji tulivyopewa na Mungu, basi muda ukifika tunarisisha wengine. Ndio maana tuko tunafundisha fundisha madogo, kesho na kesho kutwa tunawapisha.
Labda ishawahi kutokea ukamfunza mtu akajua kazi kupitia Benjamin Peter Gore na akatoka pembeni na akaenda kukuponda, inakuwa hiyo ipo inakaaje?
Kwenye swala la maisha hayo ni mambo ya kawaida, lakini mimi kwa watu tuliofanya nao kazi kusema eti mtu aliniongelea vibaya, hapana. Labda unajua kuna wale watu ambao wanataka kutengeneza nani kitu context fulani, utasikia Benja fulani alikuwa anakuongelea hivi, maana muda yani unajikuta anataka tu atengeneze uadui, lakini hakuna mtu ananiongelea vibaya ama mimi nimuongelee mtu vibaya. Hii ni kazi bwana, mtu anatafuta riziki. Hata akisema kanyolea hapo pembeni na akaanza kunyolea 200, utamkatala kivipi wakati yeye naye anatafuta riziki yake na kazi yake?
Hivi labda kuna swali ambalo limekuja lakini tunataka tujue. Hivi labda vinyozi wote hapa nyumbani huwa mna ushirikiano au hamna?
Sasa utakosaje ushirikiano? Yaani hii ni kampuni, umeshasikia Villa Park. Sasa ukikosa ushirikiano, yani utakuwa sio Villa Park, yani utakuwa na mambo yako mengine ambayo unayataka wewe.
Sasa labda ningetaka kumuelewesha Mr. Peter Gore vizuri kwa kuzungumzia masuala ya vinyozi wote. Sijamaanisha tu kampuni ya Villa Park, labda kampuni zote zile ambazo zinahusika na masuala ya vinyozi, mna ushirikiano au vipi?
Ushirikiano bado. Yaani kila mtu anafanya kulingana na anachokijua yeye. Kusema eti tuwe na umoja, hicho kitu ukijaribu kumuingiza mtu kwenye hicho kitu utasikia haujanifundisha, hujanielekea. Yaani unakuta ni ngumu sana kutengeneza umoja wa vinyozi hapa kambini. Kwanza kila mtu ananyoa kwa bei yake, kila mtu ananyoa anavyotaka yeye, anafanya anavyotaka yeye. Maana unajua yani kitu ambacho wanachofanya hivyo ni nini? Hatulipii kodi. Labda ingekuwa kuna kodi fulani waga tunabanwa, labda tungetengeneza umoja, lakini hii mtu tu anakurupuka from nowhere, njaa ikimpiga anaingia ofisini ndio utasikia ananyolea 200, ananyolea 100. Lakini unajua ukikanyaga kwa Benja, ujue unaenda kupendeza, inatakiwa uje na hela ya kutosha.
Na labda mtu kuja kwa Benja, unaona labda Benja anajaza sana watu wengi kutokana ni bei zake ni chini sana, labda unashevu kwa shilingi 500 ndio maana watu wamejaa, inakuwaje?
Hapana, sio kweli. Watu wanajaa kwa kuwa huduma ni nzuri. Hawa 500 500 mi muda mwingi mi sigusaki. Mi nanyoa watu ambao wanataka kupendeza. Yaani kuanzia 2000, yani kidogo nikikulea sana buku, lakini 500 500 wana watu wao wanaokusaga bwana. Mimi hapana.
Tukihamia upande wa pili, Mosengo anagusa wale ambao wanastahili kwa 500 500, inakuwaje?
Yaani mimi sijasema eti Mosengo ndo anagusa 500.
Na anayesheviwa na Mosengo ndo ametuambia hapa yeye amesheviwa kwa 500 na black imeenea shilingi 1000. Na wewe umesema wale 500 500 huo wagusi. Na tukitazama hapa kuna dogo na mshevu, alafu upande wa pili kuna blaza hapa anasheviwa na Mosengo mzee wa 500, sijui inakuwaje.
Sasa unajua kila mtu anaheshimu brand yake. Labda brother unajua sio uwezo kwa nani amesheviwa kwa buku. Sio yani ukiweka jumla. Maana ukisema eti 500, wewe weka buku wewe. Na udogo yeye analipa buku.
Una labda sasa bana, tumefika kwenye kipindi cha Krismasi, mwaka mpya, labda bei ni zile zile ambazo tunazoea sisi kama wateja au bado bei zinakuja kubadilika?
Bei waga zinabadilika kulingana na sikukuu ndugu yangu. Unajua kila kipindi kina bei zake. Yaani sikukuu lazima iwe na bei zake maana kazi inakuwa ni kubwa sana. Lakini wateja wasiogopi. Yaani tutaangalia jinsi gani ya kulevu na uteja nao utakuwa na mstari wa mbele.
Yaani uteja utakuwepo na mstari wa mbele, lakini bei na zenyewe zinakuja zinabadilika. Labda tujiandae sisi ambao tunakuja kushevia kipindi cha Krismasi na mwaka mpya. Tujiandae na shilingi ngapi labda tukiingia hapa Villa Park? Tunajua bana anayetakiwa kwenda kipindi cha Krismasi au cha mwaka mpya Villa Park anatakiwa aende na kiasi gani cha fedha, na labda ni shilingi ngapi anakuja nayo ya pili aje bana nasheviwa leo na nipendeze, natakiwa nipeleke hela kadhaa, labda ni shilingi ngapi?
Yaani kima cha chini inatakiwa anzie buku jelo. Yaani kima cha chini ili apendeze. Lakini kama anataka kunyoa anaweza kaanza hata na buku. Lakini kama anataka kupendeza anzie buku jelo.
Kwa nini sasa anzie buku jelo sio buku?
Maana hapo huduma yani kuna mama sura kuna nani fulani atawekewa. Sasa anatakiwa anzie buku jelo, lakini kunyoa tu hivi kama dogo hapa itaanzia buku.
Kwa kabisa ukitaka kupendeza msimu wa Krismasi na au msimu wa mwaka mpya, ukija Villa Park unatakiwa uje na buku au buku na 500. Kuanzia buku na 500 kupanda juu.
Maana huduma ni nyingi.
Kwa hapa kuna huduma hadi za shilingi 20,000, 30,000, 40,000 hadi yani kulingana na uwezo wako na unachokitaka. Kwa na labda sasa mtu akatokea bana, mimi nimekuja msimu wa Krismasi naye buku au naye jelo nataka kusheviwa, huyo mtu anasheviwa asheviwa?
Wajelo hapana. Yaani wajelo ni mwiko. Buku atasheviwa.
Labda kwa nini wajelo asisheviwe na amezoea bei ambayo yuko hapa kwa Benja ni shilingi buku, jelo unasheviwa. Sasa kwa sababu msimu umegeuka ndo mteja naye ageuke.
No, yani labda ofa zile, si unajua kuna wale wateja wanalialia sana, lakini sikukuu taliaje? Sikukuu taliaje bwana, wakati Mungu akufikisha mwaka mpya inatakiwa wewe ujipange, uangalie jinsi gani utaridhisha watu wengine.
Unaweza ukafika mwaka mpya ndugu yangu, lakini maokoto akakukimbia kwa sababu ndugu jamaa waliopo mbali ambao wanatusupport sisi ambao tupo huku na wenyewe wana matatizo yao. Labda mtu hana hela, ameneemika kupata shilingi 500 na wakati ni kipindi cha sikukuu. Huyo mtu unamsaidiaje?
Yaani kwa 500 wewe nitamwambia yani aje tarehe 2. Yaani lakini huu mwezi watu wa Disemba gisi unavyouona hivi hapa, yani kichwa cha 500 hakiguswi.
Kwa nini 500 asiguswi na wakati ni hela ambayo unaifanyia kazi mpaka sasa? Lakini kwa nini ni mwezi wa Disemba ambao tunao na mtu kama huyo ameipata hiyo hela, hajui anaipata siku gani aongeze ili aeneze buku. Kwa hiyo hadi aeneze buku ndo ashevie nywele zake.
Ndo, yani maana sio nataka kupendezesha mtu. Wewe sio dogo kama wewe, imagine dogo kama wewe hapa umnyole buku, yani mtu mzima utamnyolea shilingi ngapi? Sasa mwenyewe anaona aibu. Sasa udogo anaitoa wapi buku kwanza?
Ila maokoto wanasemaga siku zote maokoto yanamkubali mtu na mtu anakubaliwa na pesa. Mimi sina fedha lakini nataka nisheviwe na Benja na ya 500, lakini nataka kichwa changu akishike Mr. Benja. Sasa huyo mtu kabisa unataka hadi tarehe 2 na nina hela kabisa kusheviwa.
Kwanza mimi nikwambia kwanza mimi mwenyewe watu wa 500 sigusagi tofauti na tarehe 2. Wewe mwenyewe mwanzo wewe kusomesha nioje nikwambia yaani watu wa 500 500 wana watu wao ambao wanawagusaga. Sasa mimi tofauti na nani na sikukuu. Mimi wa 500 500 wana watu wao kule.
Na inatokea kwenye misimu ya sikukuu kama hii hapa, misimu ya Krismasi, mwaka mpya, huwa kuna vitu vingi ambavyo vinajitokeza, wanawake wanajaa masaluni hapa nini, na labda unaiendo vipi hiyo kazi, na unakuta kuna watu wengi wa kusheviwa, wa kupakwa dawa, wengi, Super Black ipo nini, kuna matentire na mengineyo. Sasa watu unawaendo vipi ndugu yangu? Au labda unaongeza wafanyakazi kwa kipindi hicho au inakuwaje?
Yes, yani kuna wale wa day workers, yani wafanyakazi wa siku, tunawaongezaga wa vibarua. Yani kazi ikiwa ni kubwa tunaita watu, lakini kazi ikiwa tunaiweza sisi tunafanyaga sisi wenyewe hivyo.
Madaiwoka wapo kabisa Villa Park na madaiwoka.
Yani wanakuwaga watu wa kabisa, yani maalum kwa ajili ya sikukuu. Yani tunaogota watu mitaani ambao wanajua hii kazi lakini bado hawajabahatika kupata ofisi, wanafanya kazi lakini Mbona unajua nani nguvu nawe kampuni ikipanda unaongeza wafanyakazi, ikishuka tunawapunguze.
Labda Villa Park kama Villa Park ina msimamizi mwingine tofauti na Pythagore au kuna inakuwaje au unaimanage mwenyewe?
Hii ni kampuni kubwa ndugu yangu. Yaani ile ndo kuna neno ambalo aliongeaga yule nani mzee Mpili Yanga akwambia sisi tuna watu. Yaani kuna watu nyuma mpaka hii kampuni inasimama hivi. Sio tuna mpaka kuna vigaya chini. Unajua kuna watu hapo na yaani ninapoongea hivi wananisikia.
Kwa kuna watu ambao wanafanya mambo yazidi kuwa mazuri. Villa Park ukiangalia vigaya chini vimetulia ise. Yaani hakuna labda utasema kumewekwa kigaya sijui kimetolewa wapi ikaja kupachikwa, yani vyote ni aina moja. Na labda thamani yake ilikuwa ni shilingi ngapi, uligharimika shilingi ngapi ndugu yangu kwa kufanya vitu kama hivi na saluni ipate kupendeza kwa mfumo kama huu unaoonekana hapa?
Kwa watu ambao wamezoea ujenzi ndugu yangu wenyewe wanajua hapa ndugu yangu. Si chini ya milioni 5 ambayo imekatika hapa kwenye ujenzi tu hapa. Yaani watakwambia makorosho makorosho jamaa na bugi, maana ukiangalia hata nyuma huko atakwambia hii hapa ni milioni 5 lienda. Labda kuna wengine wanajua bei zao wanajua, lakini hizi hapa ni issue ambazo zenyewe zimetoka ni madaa kule ambazo zimekuja kufanya kazi hapa hivi.
Okay, labda leo tunataka utuachie neno moja kama neno la kuambia wateja wako ambao wanakufuatilia hapa kupitia Moz Public TV. Labda ni yapi wanatakiwa wafanye kutokana na mwezi wa 12 ambao tunakwenda kufikia, ni kipindi cha Christmas, kipindi cha mwaka mpya. I say, kaeni chonjo mumsikilize Mr. Benjamin Pythagore anasema nini kutokana na kazi yake ambayo anaifanya.
Yaani naweza nikawaambia wateja wao wajisikie huru, wakaribie. Kwa yule ambaye atakuwa na makoto ambao gisi ulivyosema eti atakuwa na makoto nusu, yeye aje kwanza. Maana kama ni mteja wa muda mrefu utamsikiliza. Maana sasa hivi Villa Park tumejiandaa na kitu kingine kipya zaidi ya kukaribisha mwaka 2024. Yaani kutakuwa tofauti na zile za awali. Yaani kutakuwa kuna huduma mpya mpya na wawai, maana muda ni mdogo, pengine tukaenda kufanyia. Si unajua watu wanatuhitaji eti njoo dau ninyoe, lakini tunataka kwa turidhishe kwanza wateja wa hapa hivi.
Okay, basi tuseme tu ni asante sana kwa kuchagua Moz Public TV. Hii ni Moz Public TV ambayo inakwenda kuletea vipindi ambavyo ni muruha sana, ambavyo vipindi utakwenda kuenjoy ukiwa na mambo mengi sana. Ukiwa na stress, njoo Moz Public TV, tunakumaliza stress zako. I say, kaa chonjo kutufuatilia maana hatujachoka na bado tunaendelea. Hii ni moja, bado na zingine zinakuja ambazo zitakuwa zina shine mpaka utaenjoy sana. I say, ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Moz Public TV.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.